Breakfast is ready. Cabbage na nyama, chai, chapati ngumu, maji. Eh? Alafu ukienda ushago, anti yako anakushikia kuku anakuambia, unajua nyinyi watu wa Nairobi hamukulangi, my friend. Good morning. Good morning from this side of the world. Hey. Ndio kuamuka bana. Sisi jobless corner. Sharp boys of Nairobi ndo tunaamuka. No, I'm joking. Mko aje? How are you? It's a bright, beautiful morning. Actually, ni afternoon. It's almost 12. I just woke up. Mazee nasikia nimepumzika vizuri. Wakati nilikuwa nakunywa pombe nakwambia the first week after nimeacha pombe zile ma nightmares zilinipiga. Sitawahi sahau, I swear to God. Anyway, what a day. Tunasemanga siku njema huonekana asubuhi. Siku njema huonekana asubuhi, and I hope today it's going to be a bright, beautiful, fruitful day for us. And as we say, we are here to brag about God. Anyway, leo hata sijui, I just woke up, picked a camera, don't know what to blog about, but let's see how this blog goes, guys. And if you're new here, karibu sana. My name is Mabeta, Mazuri, Mafom, mtoto wa God. Eh? Duniani mi ni yatima, lakini mi ni mtoto wa Sir God, because the things that God has done for me, eh? Sitachoka kuwaambia wala. Muvia bare nini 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 nini. Maze, it's hey, my birthday is on Tuesday and I'm feeling so excited. Maze, me, I don't know, but I get excited by small small things make me happy. Come to think of it, unajua me growing up, nobody used to celebrate my birthday, but siblings wangu nilikuwa naonanga wanafanyiwa birthday. But see, I can do it for myself right now. So this is my first ever sober birthday. Alafu mi yani life yangu imekuwa tu ni kama drama, ni kama movie. After now, like literally, I used to know birthday yangu was on June 9th. Nini? Sukari. Sawa. Si utabai kilo kama do inatosha?
Kilo itoshi.
Sawa.
Itakuja na itatosha, sio?
Aya. Naweza pata ngumu moja?
Eh,
Na ngumu bana. Moja tu.
Hapo kwa ngumu utapata.
Sawa.
Hadi si moja mbili.
Aya. So me, I used to like celebrate my birthdays on June 9th. Sasa recently, when I needed to get a passport, because you know, when you pray for blessings from God, you start preparing for those blessings. Una get? Because I am going international. Semeni amen kanisa. Mi mazejo, me I'm a big dreamer. I dream big. It is okay to dream big. The world, the universe can accommodate all our dreams. So now because I needed to like make a passport, I had to get birth certificate. When I got my birth certificate, kumbe I was born on July 14th bana. Sasa vitu kama hizo zinaniachanga nikijiuliza what maybe there are so many things that I don't even know about myself that I need to dig in and find out. But you know what? God's time is the best. Hatuforce issues. Tunapenda wenye wanatupenda, wenye hawatupendi tunawachana na wao. Juu usiwahi kubali kukuwa desperate for love kwa hii dunia. Don't ever be desperate. Don't ever allow anyone to make you feel like you do not deserve of love, because you do, my dear. Na kama upendwi ukuje mi na wewe tupendane. Ii. Oh my God. Tupendane, tupendane, tuzozane, tuzozane. Sikusema unipimie, wewe jua mwenyewe. Tupendane.
Ukiamka, if you don't spread your bed immediately, ati utoke uende sijui ukae pale sitting room, ati utarudi kutandika, hiyo story inakuanga ishatoka hivyo. So ukiamka pambana nayo tu teketeke, one touch, ukisonga. Mazee, leo na feel nimeamka na mguu mzuri. Sasa nashangaa. Sasa siku kama ya leo ndio naamkanga tu nikisikia taki ya jaba. And it takes everything in me to fight the urge to chew khat. But now, kai, makosa ikitokea guys, muniombe jo. Then nime overcome alcohol. Ni overcome hadi jaba. Hiyo kitu imenikalia. But it is the only thing that I'm using now. Juzi I read somewhere somebody said, if you know you're abusing so many substances at the same time, if you decide to quit, usiache moja moja, shikanisha uache zote. Akasema ukiacha moja moja, kuna moja yenye inakujanga inakukalia maze. Lakini July next year, July kama saa hii, I promise myself and I promise God and I promise you friends, eh? I won't be eating jaba. But for now, eh? For now, itabidi tu munipende tu venye niko. Tupendane, tupendane, tuzozane, tuzozane, tupendane, tuzozane, tupendane tena, nini nini, one two one two. Unaona? Unacheki venye inafaa. Pia baridi yenye iko kwa hii nyumba. Sijui kama ni hii nyumba peke yake kuna baridi ama ni nyumba zote juu. Hey! Nikiwa mdogo nilikuwa nikiambiangwa ukitoka zima stima, umezima stima. Sometimes unaona ni kama unaonewa. But once you start paying your own bills, my friend, ndo uta understand. Hakuna. I hope huyo hajaacha chai kwa jiko. Guy, ningedhani ameacha chai kwa jiko nishangae na yeye. I want to fix myself some breakfast. First things first. Hey, hata sijawasha TV jo. Mazee, life is beautiful. You know, life is what you make out of it. If you decide to live a gloomy life, that's on you. If you're waiting for sijui what to happen ndio you do what, that's also on you. Life is beautiful. Life is amazing. I try to live each day like it's the last day because tomorrow is never guaranteed. We can only hold on to memories. Siku kama ya leo haitawahi jirudia tena. Ever. Kitu tu nitabaki nikikumbuka ni siku fulani nilifanya kitu fulani, sijui nini, siku fulani nilifanya kitu fulani. Like you will only be left holding on to memories. Ndethoga, nilikuwa nadhani umeacha chai hapo kwa jiko imwagike. Ronja. Ai, ni upepo imefungua mlango. Maisha ya nini, kuishi peke yako, mlango ikiguzwa unashangaa nani. Hey, oh my God. I don't like staying with people who are untidy. Staying with untidy people is a headache because you have to keep cleaning up after them. Na mimi ku clean up after mtu mzima, hiyo ndo kazi sifanyi. I get mad so easily. Sijui kama ni at some point in my life nilikaa kwa hizo magarbage site na magarbage trucks. Yaani nilikuwa mchafu, si eti hata niko hapa ni sugarcoat. I was a very dirty person. Lakini yangu haikuwa by choice. Ni kuikora mani, ni kujikuta, yangu haikuwa by choice. So I think when I got a choice whereby I can choose if I want to be clean or not, I guess nilikuja tu nikachukia tu uchafu. Naturally, to me sipendi. I hate people who make me clean after them. Ni kama na vent unknowingly. It's like I'm venting, but I don't want to, you know.
I'm a nice person. I don't like embarrassing people ama making people feel shitty about themselves. I'm not that type of a person. Tuko hapa napika chai, unaona? But sasa sijui kichungi yangu iko wapi. I'm making white coffee but I can't seem to see my kichungi. Ni kama sijui nilitupa nikiosha vyombo ama what happened. Sasa niko hapa nacheza cheza na chai, coffee ishuke chini. Kuzo yangu hiyo hapa ananiambia ati unajua ushago huwa tunachunga chai tu saa zile yenye uko around, like
Yenye nimetoka nayo.
They go out of their way to try and accommodate me. Okay, I'm grateful though they don't have to. Unajua Ronje, hiyo story imenikumbusha nini?
Eh?
Kuna siku Mama Alan alinipiga.
Eh?
Mama Alan ni step madhangu. Unajua ili happen aje?
Eh?
Wageni wa church walikuwa wana come home.
Eh? Eh?
Sasa juu walikuwa wana come home, si unajua wenye huwa wageni wanatandikiwa viti, wanatolewa zile vikombe poa poa nini nini.
Eh? Eh. Mamikate.
Eh. Sasa si wageni wamekuja. Sasa si tumekaa hapo sitting room, lakini mi nimekaa chini kwa carpet. Si mgeni mmoja akaniambia, si ukuje ukae hapa chini kwa kiti. Nikamwambia we, mi sitaki kukaa hapo chini kwa kiti, tuliambiwa tusikae kwa kiti tusichafue vitambani za wage.
Mm.
Sasa unajua mi ni mtoto, naongea innocently tu.
Eh.
Wacha wageni waende, mtu wangu. Niliona moto. I saw fire.
Eh?
Fire.
You see the boundary?
Hiyo mouthing mouthing. Sasa venye umeniambia hiyo story ya ati auntie anachunganga chai wakati niko, nikajiambia kwa nini watoto hawajuangi kuweka siri?
Kwani uongo?
Umechoma.
Si kuchoma.
Ungenyamazia tu.
Na ni ukweli. Si tu tuseme tu, hadi umuulize ni ukweli. Nani? Hey, nani?
Sasa hii hadi mi nikiwa huko ushago nitakuwa nikipika chai sichungi naweka direct.
Ah. Aya.
Unaona ikiboil hivi, hiyo kofi itashuka chini.
Eh. Wewe ufanyaji? Ile siku ninapika chai uangalie uone kama utaniona na kichwa.
Look at that tea. Mi ni Mluhya, lazima chai iwe msore. Sasa unapanguza nusu, panguza kila mahali. Na sijui mbona unaoshanga vyombo unasahau kupanguza kuka. Yangu ni gani?
Yaani utachukua. Yaani can see.
Una nini ingi unasahau kupanguza kuka? We, kwani umemaliza kuosha vyombo?
Mm. Eh.
Hujamaliza, umekuja kunywa chai juu umeogopa nitakumalizia.
Si nimemaliza.
Guys, ameona venye nimetandika breakfast hapa hivi. Nikuulize, unakunywa chai kwani we ni dem?
Hai. Kwa mazuri ushaiona madem pekee wamechora kwa hiyo kando.
Mwanaume ni kuamkia chang'aa asubuhi, chang'aa moto bana. Chai na chai achia madem bana. Wewe unakunywaje chai?
Kwenye constitution imeandikwa wapi hivyo?
Constitution gani?
Eh?
Constitution gani?
Hiyo chang'aa si unakutanga wanawake?
Hapana.
Eh, ushaiona hakuna mwanamke anakonga kwa chang'aa?
Chang'aa is built for men like you.
Hmm?
Chang'aa
Mm. Mm.
guys, anakunywa chai kwani yeye ni dem?
Mm.
Mwanaume ni kuamkia chang'aa asubuhi.
Kwanza ni vyenye hakuna biskuiti karibu. Na kwa sana.
Ah, inadonjo guys.
Wacha kusema tu hivyo.
Mi napiga ki breakfast, ni breakfast imeshikana na lunch. Nikimaliza niende nikatafute maokoto. Unajua ni mwisho wa mwezi, malandlord wanatuangalia. Nawapenda guys. Thank you for taking your time to watch this video. If you're new here, please subscribe, share, like, comment. See you unto the next one. God loves you and I love you guys.
Ah, ni mbaya.
Uko na kitu ya kusema?
Mimi?
Umewekelea ngumua hapa juu ndio ati nianze na hard course.
Eh.
Siwezi anza na hard course.
Ai, si anza tu na ngumu.
Naanza na chapati mimi.
Huwezi anza na ngumu. Na mimi sasa niko na jaso ukikula ngumu moja nitakuwa nime
Ndio nishibe. Bye guys.
Bye.